Kama endapo wewe ambao unanitazama na mwenzio wa pembeni yako ukimuuliza kuwa alikutana na mume wake ama mke wake siku ngapi kabla ya ndoa yao, bila shaka itakuwa ni zaidi ya wiki moja, siku tatu pengine, kisha wakaja kuoana. Lakini leo kuna jambo tofauti kidogo katika safari ya ndoa. Ni simulizi aina yake kutoka kwake Khalfan Gora pamoja na Bi Aisha Rashid Shemela. Hawa kwa pamoja wameoana ikiwa wameonana siku mbili tu, kwa maana siku ya kwanza walipokutana na baada ya hapo walikaa zaidi ya mwezi mmoja, kisha siku ya pili walipokuja kuonana ilikuwa ni swala la kutoa posa, kutoa mahari pamoja na kufunga ndoa. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe katika safari ya ndoa hapa hapa ndani ya Kishki TV kama kawaida, na hii leo tukiangazia ndoa ya wanandoa ambao wameishi kwa takriban miaka 11, Khalfan Gora pamoja na Aisha Rashid Shemela. Mimi naitwa Khalid Omar, moja kwa moja tuelekee Jamvini.
Mimi naitwa Khalfani Gora na ni mwenyeji wa Kivule,
Kwa jina anaitwa Aisha, mke wa Khalfani Hassani Gora.
na ndoa yangu au ndoa yetu ina muda wa miaka 11 sasa hivi nadhani,
Ni mama wa watoto wawili, Mariam na Nadia.
na tulikutana Morogoro mwaka 2014.
Ni kweli nilikutana na mume wangu kwa mara ya kwanza tukiwa Morogoro, ila akili yangu haikuwa kabisa katika kuelewa naye. Ina maana yeye aliniona akawa amenipenda, lakini mimi hata ile wazo sikuwa nalo, kwa sababu nilikuwa na akili moja tu ya kutafuta shamba.
Sasa kuna wakati ilifika mahala akahitaji kupata maeneo ya kulima. Pale ambako mdogo wake alikuwa anaishi kulikuwa na dada moja ambaye naye alikuwa anafanya kazi pamoja na mimi. Kwa hivyo ikawa anamtumia yeye kuweza kupata taarifa za mashamba, na ikaonekana yeye ananifahamu mimi, ambako mimi ninaweza kupata mashamba kwa urahisi maeneo ya Mikese.
Sasa baada ya hapo, ina maana yeye baada ya kuwa yeye ndo anatafuta mke, akaanza hizo taratibu, na mimi nilikuwa na misimamo yangu mingi tu, kwa sababu sio posa yake ya kwanza. Ina maana posa yake inakuwa ni kama ya tano. Ina maana hizi nyingine nilikuwa nakataa. Mpaka mamangu mzazi akawa ananiuliza, we mtoto una matatizo gani? Nikamwambia mamangu sina tatizo, kwa sababu ibada nafanya. Ina maana ibada nimezianza nikiwa binti, kuswali na swali. Sasa anajiuliza huyu mtoto ana shida gani? Posa zinaletwa, lakini italetwa itakaa, lakini kuna muda fulani nitaahirisha mwenyewe.
Kwa hiyo siku hiyo amekuja na ndio ikawa mara ya kwanza kumuona. Basi baada ya kufika eneo ambalo nimefanya utafiti wa mashamba, tukakutana na wenyeji, tukakubaliana kukodisha shamba ili tuweze kushirikiana sasa kufanya kilimo wote watatu, kwa maana ya kwamba mke wangu huyu aliyemleta pamoja na mimi. Tulivyoanza shughuli hizo, lakini kipindi hicho sina mke. Yule ambako nimekodisha shamba kwake aliniuliza swali ambalo ndio kama linistua. Aliniuliza swali kwamba huyu uliyekuja naye hivi ameolewa? Nikamwambia sifahamu. Ndipo na mimi nilistuka pale, kwa kuwa sijaoa, nikafikiria kwamba huenda kweli hajaolewa, kwa sababu sikuwahi kubahatika kuongea naye masuala kama hayo.
Maana tulikuwa mambo ya kilimo kilimo, lakini mwisho wa siku sasa, baada ya yale mashamba kweli kuwa mazuri, ikaingia kitu kama husda na wale mabinti. Kwa hiyo akawa wanapeleka maneno ambayo si mazuri, kwamba labda huyu tukimpigia simu hataki kuleta hela, sijui labda ya kuweka dawa, maana tulilima matikiti. Sasa na mimi nilikuwa ni mtu ambaye wa kuchukua maamuzi ya haraka. Aliponipigia mdogo wangu akaniambia kuna swala hili na hili, nikamwambia basi kama ni swala la shamba limeshindikana basi. Lakini sasa katika kufuatilia mwenyewe akaniambia lakini yule kaka naona kama Kama vile wanamsingizia, maana waliniambia wao wenyewe wakienda kwa mdogo wangu wanamwambia yule mtu anataka kwenda kuhiji, mara sijui anataka ahamie Dar es Salaam, kipindi hicho yuko Morogoro. Baadaye lakini mdogo wangu alivyogundua akaniambia hapana, wale wanamsingizia, wewe endelea tu, hela zako zisiende bure. Basi ikabidi huyu bwana aombe namba za simu kupitia mdogo wangu, akawa amezipata. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza alinipigia simu, japo sikuwa tayari kumpa ushirikiano.
Wakati huo sisi tuna umri wa miaka 30 na lakini hatujavuka 35 bado ilikuwa. Kwa hiyo ni watu wazima. Kwa hivyo nimepata namba yake ile, nikampigia na kumuuliza maswali hayo. Alinijibu kwamba hajaolewa bado.
Akaniambia unaonaje mimi nikiwa mume wako? Nikamwambia naomba unipe muda. Muda gani? Wiki moja. Alivyonipa muda, kwa kweli niliswali tahajjud. Kwa mara ya kwanza nikaletewa ndoto ambayo imeenda direct kwamba huyu ndo mume ambaye nimepangiwa.
Na mimi kwa kweli sikuweza kufanya hata ule utafiti wa ndani kwa sababu alikuwa yuko mbali Singida, ila nilichofanya ni kumuomba Mungu kwa dhati. Sababu niliamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio anaweza kuwa anamjua nisiyemjua kuliko mimi.
Yaani sikumtilia akilini wala hata sura yake sikuikumbuka tena, zaidi ya kurudi mara ya pili na kuja kufunga ndoa. Ina maana mimi nilimuona lakini sijamzingatia. Yaani sijamweka kichwani kwamba huyu yuko hivi. Hata ningekutana naye tena barabarani kwa simjui tena.
Baada ya muda kidogo mama yake alisafiri, kwa sababu kipindi hicho yeye alishafiwa na baba yake. Kwa hiyo alikuwa ni anaishi na mama yake na ndugu zake wengine. Kwa hiyo mama yake naye kuna wakati alipata safari ya kuja kumtembelea mdogo wake, nikaitumia ile fursa kupeleka posa sasa. Kwa hiyo nilipopeleka posa ilikubaliwa na tukapanga tarehe ya harusi, na haikuwa muda mrefu sana. Naweza kusema nilionana naye mara mbili tu, siku hiyo aliyokuja shambani na siku ambayo ilikuwa ni ya kufanya vipimo na kufunga ndoa.
Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nayogopa sana, ndio maana yakanipelekea kuchelewa. Jambo la kwanza, nilikuwa sitaki kuolewa na mwanaume ambaye haswali. La pili, nilikuwa sitaki kuolewa na mwanaume ambaye ni mzinzi. Halafu kupigwa vile vile nilikuwa naogopa sana katika maisha yangu. Kwa sababu kupitia watu niliokuwa naona jamii wanavyonyanyasika, kwa hiyo ikawa inanipelekea kuniathiri mimi kisaikolojia. Ndio maana nilikuwa sitaki kabisa swala la wewe nataka kuleta, sitaki kabisa kusikia habari hizo.
Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Baada ya hapo ikawa tumepanga hiyo tarehe, tukasafiri kufika Singida pale, tukawaona ndugu zao, tukawasalimia, wakaniuliza maswali yale ya msingi. Waliporidhia basi tukaenda kwenye vipimo, tumepima, ikaonekana hakuna tatizo, na siku hiyo hiyo tukafunga ndoa.